Yeah.
Yes.
My friend,
Yeah. Kenyans are living there.
ukumbafu ya Wakenya ati sufanyi tutukane rais wa Tanzania.
Very good.
Mambo ya ukumbafu no hooliganism no kujingazum no cartelism hatuwezi ruhusu.
Very good. Very good.
Nataka niulize maswali moja kwa moja.
Uliza daddy.
Boniface, inaitwa Boniface Mwangi ama nani? Huyu Boniface Mwangi walikuwa kwa maandamano, wao wamefaidika, wale walikuwa nyuma yao hawajafaidika.
Boniface Mwangi. Yes.
My friend, Martha Wangari Karua, Muize aliibia Raila Odinga kura 2007.
Kiherehere.
Nini wanaweza kutuambia hapa Kenya?
Siarimi Ati.
Mutunga aliyekuwa jaji mkuu alinyang'anya watu hapa 2013 kwenye mahakama, kesi ya rais dakika 5 akamalizana nayo.
Thank you, sir.
Nini wanatuambia?
Thank you. Thank you, sir.
Wanapeleka tumbo zao na matako zao Tanzania, wakisema wanaenda kutetea Watanzania.
Kiherehere.
Mikora.
My friend, kaa kwenu, pambana na maisha yenu. Hao ni watu ndio wameharibu Kenya.
Peleka fujo kwenu. Very good.
Tanzania kuna kanuni, kuna misingi, kuna sheria.
Yes. Yes.
Tanzania sio choo.
Very good.
My friend, kama unataka mahali ya kunyonga watu, kuja unyonga watu Kenya. Mpaka imefunguliwa free. Hiyo ndio Kenya.
Kama unataka maandamano,
Al-Shabaab
Tanzania huwezi dhubutu. Kama unaishi Tanzania lazima chief mnyumba kumi akutambue umetoka Kenya na umekuja kuishi kwa muda gani.
akujue,
Hiyo ndio Tanzania.
waambie.
Kama unataka siasa ya malaya, ingia Kenya. My friend. Then unakuja hapo, ni kijana mdogo, unaanza kutukana rais wa Tanzania.
Thank you.
Lazima tuheshimu Rais Mama Suluhu. Huyo mama ukienda kwao amejenga SGR tofauti na hii yetu ambayo waizi waliiba. Hii yetu hii waizi ambao waliiba.
walikuwa wapi?
380 something billion imelala hapa.
Walikuwa wapi activist?
Port.
Ukiangalia ukicompare na yetu na ile ni tofauti. Na ni mama, then unapata kijana anasema ati lazima akojoe kwa balcony. Unataka kukunywa makojo zake. Siasa ya upusi, siasa ambayo ina nidhamu, ndio siasa ambayo inafanya vijana wa Kenya wana kazi. Kwa sababu hujakuwa mature political.
Handout.
So nini unataka? Unataka pesa udungwe shilingi 2000 ama 10,000 ndio kuja hapa kusifu mtu. My friend, mimi najua kanuni ya Tanzania. Ukikanyaga kule Sirare kama una kibali, my friend, unalala sela. Tanzania sio kama Kenya. Ukitaka kunyonga watu uingie Kenya. Governments don't care.
They don't care.
Wenye wanaua watu si ni watu wa Nigeria, si ni maforeigners. Nani ambaye anahusika?
Hata figo wanauza.
Si ni serikali?
Pesa fake.
Hata figo. Figo.
Wewe umesikia kuna wash wash Tanzania? Kama Diamond alikuwa anashikwa during Magufuli kwa sababu alikuwa ameimba wimbo mbaya ambaye inajulikana nyege nyege nyegese. Wakamshika na wakabani hiyo wimbo iko Tanzania, but hiyo wimbo iko hapa Kenya. Kwa sababu pumbafu yenu kama wa Kenya, mnapenda vitu chafu.
Yes.
Kenya ni dustbin. Ukitaka vitu mbaya kuja utupa hapa Kenya ni uende kwenu. Unafikiri Tanzania ni kama Kenya? Then unasimama hapa unataja my friend, Tanzania kuna kitu kinajulikana kama nini?
Gen Z, Gen Z. Gen Z, Gen Z.
Ujamaa. Lazima utii ujamaa.
Shamba kwa kila mtu.
Very good.
My friend, ujamaa ya Tanzania lazima utii. Kama hutatii ujamaa, sel iko ijajaa. Utapelekwa, ndugu yangu tulia. Utapelekwa kwa sel. Lazima tukubaliane. Siasa chafu kuja ufanye Kenya.
Sasa mbaya, maisha mbaya.
Siasa mbaya kuja ufanye Kenya. Wenye wanajipeleka tumbo zao wanasema ati wao ni watetezi hapa kwetu Kenya. Wametetea nini? Ni nini imepatikana?
SGR
Hatuwezi kuwa ya kwamba wewe kama ni mtetezi wa wananchi, upinzani wanakutumia wanakupea pesa, unakuja kusumbua serikali. Hiyo ndio vitu wanafanya hapa Kenya. Tunajua. Akina Boniface sijui Boniface Mwangi sijui nani Mwangi. Hao ni makateli wa siasa hapa Kenya, my friend. Jaribu nchi nyingine. Uganda sel jaja. Tanzania sel jaja. Fanya upusi hapa Kenya. Lazima tuheshimu nchi ya Tanzania. Ukiangalia hiyo maendeleo huyu mama amefanya, huwezi lingania na huyu pastor wa Kenya. Huwezi, huyu pastor wetu wa Kenya. Huwezi linganisha Mama Suluhu na huyu pastor. Huyu bishop hakuna kitu. Huyu ni bishop Biblia ndiye anajua Biblia uongo, matendo hakuna. Nimetenga nimeweka. Ule mama anafanya kazi ndugu yangu. Enda port. Uangalie kule Dar es Salaam. Huwezi linganisha hii gargaria hii ya Mombasa port. Huwezi. Then wewe unakuja hapa unatuambia wewe ule mama, kwani ulikuwa unataka waingie Tanzania waende kufanya nini? Kama uchaguzi wa Kenya ndio mwashinda kutengeneza, sasa ya Tanzania ndio watatengeneza.
wameharibu kwao.
Tanzania ni kuzuri na Watanzania wajalalamika.
Kwa nini wewe unalalamika na kwenu ni kubaya? Pambana hali ya Kenya, wacha Watanzania wapambane hali zao. Tanzania kuna kanuni. My friend, kama wewe ni tabia mbaya, utapambana sheria Tanzania. Kama wewe ni mhalifu, watakudili na wewe Tanzania. Kama wewe ni kuyereere kama Martha Karua, weka kwa gunia, tupa kwa buti ya ndege, rudisha Kenya. Angalia kama huyu kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Tundu Lissu ni mtu ambaye anafanyia wazungu. The same same government wa Kenya Kwanza wanafanyia wazungu. Hawana haja na wana wa Kenya, wako na haja ya kufanya na wazungu. IMF, World Bank wakiambia ongeza bei ya petroli wanaongeza. But vitu kama hizo haiko Tanzania. My friend, lazima tuheshimu nchi ya jirani, nchi ya Tanzania. Tanzania kuna kanuni. We kama unataka mali ya upusi, fanya upusi Kenya. Mambo ya demokrasia hakuna Kenya. Mambo Kenya ni uongo na mambo mingi. Nikimalizia nataka kusema hivi. Kama wewe ni women rep, unajua kwamba wewe ndio unajua kutingiza kiuno zaidi.
Oi. Oda ya nini? Hata jana nilikuwa oda. Au hii oda ni ya nini?
Wewe kama ni women rep, tutakuuliza maswali.
Nilikuwa hapa mchana.
Wewe tangu chaguliwe, ni nini umesaidia naye wananchi ambayo unawakilisha kaunti? Mimi kama kwetu Migori hakuna kelele mingi na kutukana viongozi. Yeye mwenyewe ameshindwa kuoleka. Hapa Nairobi kuna Slay Queen. Huwezi kuona mtaa ya Mathare, Korogocho. Nataka kuambia watu wa Mombasa, huyu mama wenu mshikilie mkono kabisa, mama Zamzam. Kwa sababu mama huyu anajituma. Ameshinda governor, ameshinda women rep. Sisi hapa tuko na mengine hapa amebeliji. Unafikiri under 18 na mtu ako na 60 70 years. Maendeleo hakuna. Tuheshimu watu viongozi. Uchaguzi yuaje 2027. Angalia kiongozi. Si ati yeye ni mtamu kwa party leader. Si ati yeye ndiye anajua kutingiza kiuno kwa party leader. Chagua kiongozi ambaye kuna connection. Ndio maana tunachagua magavana hawana connection. Allocation ya national government isipotumwa hakuna kitu inaendelea kwa county. Chagua kiongozi ambaye kuna connection ambaye.